Waswahili tuna msemo wetu tunasema, mwenye macho haambiwi tizama. Sasa kimsingi ni kwamba hali inaendelea na jiji linaendelezwa katika masuala mazima ya usafi, na labda nitoe wito tu kuchukua fursa hii kuwaomba wananchi wa Zanzibar, hususan vile vikundi ambavyo vimepewa majukumu ya usafi, wahakikishe kwamba yale maelekezo tuliyopeana yanafanyiwa kazi kwa mustakabali mpana, kuhakikisha kwamba jiji la Zanzibar liko safi na salama. Kama ambavyo wenzetu juzi wamekuja hapa. Juzi tulikuwa tuna mkutano hapa wa mamea wa dunia nzima. Alhamdulillah, wametembea maeneo tofauti na wameiona Zanzibar, na katika jambo la mwanzo ambalo wamelisifia ni kwamba Zanzibar iko sawa, Zanzibar ni safi na Zanzibar ni salama. Sasa tusilewe tukageuka wale watu ambao wanakwenda wakafanya mambo yao huko, halafu matokeo yake madamu wamesifiwa tembo akalitia maji. Hapana, tusifanye hivyo. Tunatakiwa tuendeleze masuala ya usafi na taratibu zilizopangwa na manispaa zote hatuna budi kuzitii na kuzisimamia ili tuendeleze ile dhamira njema ambayo rais wetu kipenzi Daktari Hussein Ali Hassan Mwinyi anaisimamia na kutaka kwamba mji wa Zanzibar uwe katika utaratibu gani.